Mheshimiwa, tufanye faster faster kabla tujaenda kazini. Na nikisema tufanye faster faster, simaanishi unachowaza wewe, nachowaza mimi. Hauna kazi, unatafuta kazi, wewe ni kijana, chapa kazi. Society ama jamii sasa hivi ina janga la vijana ambao hawana kazi, ila nadhani ni mtazamo wa falsafa ama falsafa zinazotofautiana. Mimi na falsafa tofauti. Kupe mfano, umemaliza chuo au hata hujamaliza chuo, umemaliza form 4 whatsoever, umesoma hujasoma, kutafuta kazi ni kazi, ila huwezi kupata kazi kama una wazo la kulifanyia kazi. Wacha ingie kwanza kichwani afu utanielewa. Kutafuta kazi ni kazi, ila huwezi kufanya kazi kama una wazo la kulifanyia kazi. Nachomaanisha, ili wewe uingie kwenye hizi kategori mbili za kuajiriwa ama kujiajiri, lazima kitu cha kwanza kichwani mwako uwe nacho ni wazo ambalo unaweza kulifanyia kazi. Mfano, makampuni hawaajiri watu kwa sababu wanafanya kazi kwa muda fulani ili wawalipe. Wanawaajiri watu kwa sababu ya thamani walizokuwa nazo na kuzileta kwenye kampuni yao ili wawalipe. Kwa hiyo wewe huajiriwi kwa sababu ya muda unaofanyia kazi, unaajiriwa kwa sababu ya thamani unayoleta kwenye kampuni. Kwa hivyo wazo lako kichwani ukiwa unaenda kwenye interview ni kwamba una wazo fulani ambalo litakuwa tofauti wanaokuja kufanyiwa interview wengine, ambalo litakuwa bora kwa ajili ya hiyo kampuni, kuikuza kampuni. Kwa hivyo wanapokuajiri wewe, wanakuajiri wewe kwa sababu utaleta mawazo mapya, utaongeza revenue ama kipato kwenye kampuni yao. Hiyo ni kwenye engo ya kuajiriwa. Kujiajiri. Kwenye kujiajiri unatakiwa uwe na mawazo, na hayo mawazo ambayo ni unaenda kutatua shida za watu, watu ambao wana shida fulani fulani, labda mtu ana shida ya ugonjwa, labda ana shida ya kisheria, ana shida nini, wewe unatengeneza kamfumo ambacho kanaweza kutatua shida hiyo. Kwa hivyo shida sio kuwa una kazi, shida huna wazo la kufanyia kazi. Hebu tizama hiyo falsafa, alafu tutaongea vizuri, au unaonaje kwenye comment hapo, tuambizane. Ila ni mawazo tu.